Ni wake. Anaweza kukufungia kupata magari, maana magari ni yake. Vyote vilivyokuwa katika ulimwengu huu vyote ni vya Bwana wa majeshi, vyote vinatoka kwake, havitoki kwa Freemason wala Illuminati wala devil worshiper. Hebu waza sasa hivi ukiingia Freemason unaambiwa mtoe mama yako ama baba yako ama rafiki unayempenda. Hiyo si dhabihu, kaka Juma?
Sadaka hiyo.
Hiyo sio dhabihu?
Sadaka tena kubwa.
Mamako sio dhabihu?
Sadaka hiyo.
Abrahamu akaambiwa mtoe Isaka dhabihu, si mtoto yule, si sadaka ile?
Sadaka. Sadaka.
Leo watu wa leo wanakimbia Freemason, wanaingia rahisi kutoka vigumu. Wanaenda kwa mganga, wanatoa fedha, wanatoa mbuzi, wanatoa kondoo na makuku. Hiyo si sadaka?
Sadaka.
Wakienda kanisani, unataka kumtolea Mungu silver, shilingi 20, shilingi 10. Hata Yesu mwenyewe aliziangusha, aliatupa hiyo meza huko, kwa sababu huwezi kumtolea Mungu shilingi shilingi. Bwana Yesu asifiwe.